Amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba watoto wa kike waozeshwe, na katika kuoana na kuozeshana watu wasitazame uungwana na utumwa. Hata ikitokea mtoto wa kike anayetaka kuolewa ni mtumwa ama mtoto wa kiume anayetaka kuoa ni mtumwa, basi waozeshwe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anadhamini riziki, anasema in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi, kama wakiwa ni malofa basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapa katika fadhila zake, atawaruzuku katika uwezo wake. Tukiiacha Qur'an, tukija katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhamasishana juu ya ndoa, utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba dini hasa ni watu kuoana. An-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, kwamba ndoa ni katika mwenendo wangu na yeyote atakayechukia mwenendo wangu si katika wafuasi wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya ndoa kwamba ndiyo dini yote, bali katika hadithi yasema man tazawaja faqad hafidha shatra dini, aliyeoa amehifadhi nusu ya dini yake, basi falyattaqillaha fi shatri lbaqi, amche Mwenyezi Mungu sehemu iliyobakia. Baada ya kutuhamasisha katika ndoa, Uislamu ukatuelekeza pia maisha ya wanandoa. Maisha ya wanandoa, wanandoa wanatakiwa kuishi namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ya maisha ya ndoa anasema, istausu binnisai khaira innahunna khuliqna min dhil'in a'waj wa inna a'waja dhil'ahu a'la in dhahabta tuqimuhu kasarta wa in taraktahu lam tazal a'waj istausu binnisai khaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi wanaume, kubalini maelekezo yangu, ishini na wake zenu kwa kutazama mazuri yao, msitazame mapungufu yao, kwa sababu hakika wao wameumbwa na kibavu kilichopinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikusudia ulimi wa watoto wa kike ndiyo silaha yao, wanaweza wakazungumza lolote. Wewe kama mtoto wa kiume usipokuwa makini utaharibu ndoa yako. Akatuelekeza kwenye umakini tunaotakiwa kuwa nao. Innahunna khuliqna min dhil'in a'waj, wao wameumbwa kutokana na kibavu kilichopinda. Anakusudia ulimi wao, wanaweza kutamka maneno makubwa na maneno mazito yanayoweza kuhatarisha usalama wa ndoa. Kama mwanamume akili yako haitakuwa safi, ndoa utaimaliza. Basi akili yako iweke vizuri, maneno yake ya aina yoyote yageuza kuwa ni starehe yako. Wa ainu ridha an kulli aibin kalila wa ainu sukhti tubdi lmasawiya, jicho la huba kila kasoro halioni, jicho la huba kila kasoro halioni. Wa ainu sukhti tubdi lmasawiya, jicho la chuki kila kasoro laona, mpaka kasoro ya jikoni, nyama haikuiva vizuri pia waliona, hata kama wewe sio mpishi, za kuweka mapenzi kwa mke wako. In dhahabta tuqimuhu kasarta, kibabu kilichopinda cha watoto wa kike, ukichukua kazi ya kutaka.
Eneo hilo la maelekezo ya maisha ya ndoa ni kubwa, bali mimi ninapotaka niende ni kwenye maisha ya chumbani, maisha ya kitandani. Uislamu haukumwacha bwana harusi na bibi harusi msikitini, kwamba baada ya kuwafungisha wakaachwa huru wakaishi watakavyo. Wamepewa maelekezo ya maisha. Zimekuja huko haki chungu nzima za mwanamume na haki chungu nzima za mwanamke. Uko wajibu wa mwanamume na uko wajibu wa mwanamke. Lakini walipoingia ndani ya nyumba yao, Uislamu ukawapa adabu za kuendelea kuishi. Waashiruhunna bilma'ruf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, kila mwenye ndoa aishi na mwenza wake kwa wema. Mke aishi na mumewe kwa wema na mume aishi na mkewe kwa wema. Hakuruhusiwa hata mmoja kuchupa mpaka apoke na kupokonya haki ya mwenzake. Haikuja katika Uislamu, haikuja. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkali sana alipoona wanawake wanakandamizwa, wananyanyaswa na kudhulumiwa ndani ya ndoa zao, mpaka akatangaza akasema, ma akrama nisaa illa karimun wala ahanahunna illa laim. Hakumheshimu mwanamke isipokuwa mtu mwenye heshima zake, hakumtukuza mwanamke isipokuwa mtu mtukufu, hakumpa nafasi mwanamke ila mtu mwenye nafasi yake. Wama ahanahunna illa laim, na hakumdunisha, hakumtweza, hakumshusha mwanamke isipokuwa mtu muhuni, mtu duni, mtu asiyekuwa na maana. Unayemuona anaparaganyana na mwanamke, huyo ni muhuni, kwa neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukawapeleka maharusi Muislamu mpaka chumbani, mpaka chumbani. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala kaingia chumbani, chumbani kwangu na chumbani kwako, anatoa maelekezo namna gani umtumie mwanamke uliyeozeshwa msikitini na walii wake, kwamba wake hao mlioozeshwa ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu kwa staili yoyote mnayoipenda, na zitangulizieni nafsi zenu kheri, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum Hapa wanawazuoni wakatusomesha kwamba kuna kitu kinaitwa adabu jimai, principle za mahusiano kati ya mke na mume chumbani, kitandani. Adabu za kitandani, kila mwanachuoni kaandika alivyoandika, kuzitohoa aya mbili nilizowanukulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maelekezo nyumbani mwetu, si mahala mwa mtu kufanya anavyotaka yeye. Kuna maelekezo ya Qur'an, namna gani watu waishi nyumbani na wake zao, namna gani watu wawe kitandani na wake zao. Mtukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazifungua adabu za kitandani kwa kutufunza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaqun. Alipofuatwa na fuqara malofa waliokwenda kuonyesha wasiwasi wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Mwenyezi Mungu anavyowapendelea matajiri na kwamba kuna namna ya matajiri kwenda peponi na maskini wakaungua. Mbona kama kuna kaupendeleo? Mbona kama kuna upendeleo kwamba dhahaba ahlu duthuri bil ujur, mbona wenye uwezo ndio watakaopata thawabu nyingi za kuwapeleka peponi? Mtume anawauliza vipi? Sababu yusalluna kama nusalli, tukiswali sisi malofa tunaswali nao matajiri. Wayasumuna kama nasumu, tukifunga sisi malofa tunafunga nao matajiri, na kila mambo mbalimbali tukifanya tunafanya nao matajiri. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, matajiri wao wanakwenda kutumia mali zao kwenye ibada za hija, kwenye kutoa zaka na kwenye kutoa sadaka. Sisi hatuna. Mbona hapa tumezidiwa? Mbona pepo ni ya matajiri? Mtume anaondoa wasiwasi, anasema awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaqun, nyinyi malofa, kwani Mwenyezi Mungu hajawapa cha kukitoa sadaka? Mbona mnacho? Inna bikulli tasbiha sadaqa wa kulli tahmida sadaqa wa